Leo lazima nikuje kwa sababu sitaki iwe ati kila siku sionekani, si ndio hiyo? Lakini on top of that niseme asanteni sana as Nakuru people kwa kuniombea. Najua nilisikia siasa kidogo, nikaona nime unite the nation kidogo hapo, but by and large muliniombea na Mungu ni mwema, nimerudi na tumebarikiwa. So thank you very, very, very much. Na pia tu niwakonfirmie, niwaambie even in my absence, kwa sababu kwa serikali kuna structures, kazi bado inaendelea kama niko ama siko karibu, because that is why we have a deputy mnapotuchagua na wale maofisa wengine wa kila ofisi, sawa sawa. So nothing stopped, everything kept moving. Na nataka tu pia kusema katika hii ward hapa, najua tuna bursary ya 10 million shillings, lakini sijui kama mlikuwa mmeona tulipelekwa kotini, ilikuwa Nakuru County na Murang'a County and then all the other counties, tusipeane bursary. Mliona hizo? Lakini tumesukuma hiyo kesi inaisha. Kuna vile tunafanya MOU na Ministry of Education, so tuweze kutoa zile bursary zenye zimebaki tuweze kupea watoto, because tunaelewa ni wakati wa kurudi shule. So I want to make sure you understand whatever hatukuwa tumepeana tutapeana hapa karibuni. Pia najua kulikuwa na issues kidogo za insecurity na mataa tumeweka mingi. Si mataa bado iko? Si inaendelea hapo? Hata hapa karibuni kuna hapa nearby kuna high mast na hizo na maneno kama hizo. So we shall continue to work, we shall continue to work hard bila kusimama, kuendelea kushikana na Mheshimiwa Arama tukiwa na MCA wa Thiai, na we shall make sure that ile promises we made to you, we shall make sure that we accomplish that, so that next time tukikuja kwenu tutakuja na scorecard. So Father, sitapitisha hapo. I have born and brought up katika kanisa ya Katoliki, so I also understand. Niliona Father anaogopa kidogo aliposema tuongee. Father, usiogope, hatuwezi kuja kusema maneno yasiyo ya kanisani.